Afrika ya Kati na Mashariki. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukutangazia mbashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Tumekuandalia mengi katika meza yetu ya matangazo ya MTV. Kwanza sikiliza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Idadi ya wafungwa waliofariki katika gereza kuu huko Kinshasa inaendelea kuongezeka siku baada ya siku. Mashirika zinazotetea haki za binadamu barani Afrika zatoa sauti na kuomba serikali ya Kongo kuleta mwangaza kwa vifo vya wafungwa zaidi ya 129. Na huko Kenya, mtu mmoja amefariki kwa kupigwa risasi huku wengine wane wakipata majeraha baada ya magaidi kuvamia gari la maabiria eneo la Marsabit karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia katika meza yetu ya MTV ya siku ya leo ya Septemba 4 mwaka 2024 kutoka hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Na sasa tuanze na habari zetu kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati idadi ya wafungwa waliofariki katika jaribio ya kutoroka gerezani katika gereza kuu ya Kinshasa Makala inaendelea kuongezeka siku baada ya siku. Mumbere Butala, mkaaji wa Kinshasa, akisikitika kuona idadi bado ikiendelea kuongezeka siku baada ya siku, hapa akisema kwamba mashirika zinazotetea haki za binadamu barani Afrika zikiomba serikali ya Kongo kuleta mwangaza na idadi kamili ya watu waliofariki katika gereza kuu la Makala huko Kinshasa. Muda mrefu MTV imezungumza na Mumbere Butala akiwa katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa.
Wakati huu ikiendelea, waziri anasema kwamba hii kwanza ni idadi za awali, ikiwa amesema ni watu 129 ambao wamepoteza maisha, akilinga sema kwamba 24 ni wale waliodungwa risasi na wengine kufariki kupitia mkanganyiko. Amesema vile kwamba wengine ambao ni 59 wamejeruhiwa na wako hospitalini wakishughulikiwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini amesema kwamba uchunguzi unaendelea, na wakati huo huo mashirika ya kiraia kama ASADHO, asasi kwa za serikali yake Kapende, amesema kwamba anataka mwanga kulingana na kesi hiyo ya mauaji ya wafungwa pale Makala jana.
Sasa na wabunge wanasemaje kuhusiana na utumiaji wa nguvu ya kupitia kiasi kutoka kwa vyombo vya usalama?
Wabunge kwanza kwa sasa wako likizoni, wako kwenye likizo, ni wamoja moja ambao tuko tunazungumza nao, lakini asilimia juu wako katika maeneo ya walikochaguliwa. Wengine wameshutumu.
Sasa inasemeka sababu ni nini ya vyombo vya usalama kutumia risasi katika jela?
Serikali inasema ni jaribio tu la kutoroka jela. Wafungwa walitaka watoroke, na wale walinzi walipoona kwamba wana jela wengi wanataka kufyeka, ndio wakaanza kuwaripushia risasi. Haikuwa na nia kuwapiga risasi, lakini ilikuwa ni tu ya kutuliza hali.
Je, upande wa serikali ama waziri wa sheria kuna hatua zozote ambazo wanatarajia kuchukua?
Sheria Constant Mutamba aliandika kwenye mtandao wa Twitter zamani kwamba lazima utafiti uendelee kwenye vyombo vya sheria, na ametaka kesi hii ifunguliwe kulingana kwamba ni wengi ambao wamepoteza maisha. Lakini kwa sasa ni sisi tu watu wanatazamia vile ripoti, huenda idadi inaweza ongezeka, lakini ya awali ni hiyo iliyotolewa na viongozi wa taifa, hasa waziri wa sera za ndani ikiwa ni Jacquemain Shabani Lukoo.
Wakati huo huo, mwanasheria Jimmy Peruzi akiomba mabadiliko katika siasa za Kongo na kuweka watu wanaofaa kwenye ulinzi wa wafungwa na kuijenga gereza nyingine, kwani idadi ya wafungwa ikiwa inaendelea nchini DR Congo.
Serikali sharti iweze ikafanya reforme kubwa ya politike yetu ambayo tunaita politike ya carceral ama ya wafungwa, kwa sababu leo kumekuwa watu wengi ndani ya jela na inaomba kukue kujenga ma prison za kutosha, fasi ya kuchunga wa prisonnier za kutosha. Inaomba vile kufanya reforme ya procedure penal, kwa sababu procedure penal yetu iko ya kutia watu, wakati mtu anafika kwenye magistrat ya kwanza, magistrat anafikiria kwamba ni kutuma kwanja jela, ndio inaacha jela imeyala vile sana. Na kila saa chaque jour ukifika kwenye makasho za nani za ofisi ya nani ya parquet utakuta zinajaa kila siku kila siku, kwa sababu politique yao, procédure yetu iko très très superficielle, na kufunga mutu iko sawa comme si imegeuka ndio règle au lieu ya kukuwa exception. Na ingine ambayo inaomba kufanya ni kwamba inaomba kukue suivi ya kutosha kwenye maprison ili watu wa tout moment waweze kujua ni nini besoin ya sécurité, ni nini besoin ya santé, ni nini besoin ya kiutu ndani ya majela.
Unadhani ni sababu gani vyombo vya usalama vilitumia nguvu?
Wakati kunakuwa watu ambao wanapenda wakimbie kutoka kwenye jela, kwa sababu hauwezi kujua kama ni mtu ambaye anakuwa na menace gani ku sécurité ya inji. Kama imefanyika ni kwa sababu formation kumamoma ya za sawa zile iko ndogo, na inaomba kujua vile makaa za ma évasion ku niveau ya prison centrale ni kidogo. Ndio maana nafikiria polisi haina expérience suffisante ya kuweza kuchunga eneo kama hiyo.
Na ilikuwa ni Jimmy Nziali katika mazungumzo na MTV mchana wa leo. Wanahabari waalikwa kuzingatia kanuni ya uandishi wa habari katika malengo ya kujilinda binafsi wakati huu wa vita na baada ya vita. Amezungumza haya Bi Nelly Adija, kiongozi wa shirikisho la AFM, katika ngwarida uliohudhuriwa na viongozi wa serikali, jeshi, katika chumba cha ngwarida cha UNPC jijini Goma, Kivu Kaskazini, kwa ajili ya kuelekeza wanahabari.
AFEM inakuwa ikiendesha mradi kuhusu usalama wa wapasha habari na watetezi wa haki za binadamu, na tokea mwezi wa 6 tumewahi kufanya mkutano, tumewafunza wakuu viongozi na hata wakuu wa mamedia kuhusu sheria ya kimataifa ama droit international humanitaire. Na kisha hiyo formation tumeunda hiyo ambayo tunaita cadre de concertation, yaani nafasi ya kuongelea kuhusu shida ambazo wapasha habari wanazipata siku hadi siku, wakati ambapo wanakuwa nafanya kazi yao, tukisema vile vitisho kama kufungwa kwa sababu wamefanya kazi ya kwao ya kutangaza habari. Kwa siku ya leo tumekuwa na wapasha habari wakuu viongozi wa mamedia mbalimbali na tumekuwa na wapasha habari pardon, tuanze.
Augustine Yange, mwanahabari wa kike wa siku nyingi Kivu Kaskazini, akitoa onyo la uchunguzi wa habari kabla kupeperushwa.
We peke mupasha habari, wakati unapata habari, unachunguza habari, unapasha jua kama hii habari eske haiwezi kuniletea shida fulani. We peke kama vile journaliste unachunguza kwanza ile habari, unaichunguza kwanza mbele uende kuitia hadharani. Na katika hii kazi yetu ya wapasha habari wanatufundisha kama tunapasha baki professionnel, make ni kufata gisi kanuni za kazi zinasema. Wanasema mukifransa éthique et déontologie des journalistes. Unajua siku ya kwa siku kama hizi kila mtu anapenda akuwe mpasha habari. Mukukua mpasha habari hautajiimprovise, ni masomo tunaisomea, lakini kwa siku ya leo kila mtu anapenda kukuwa mpasha habari.
Gisele Kahimbani ni mmoja walioshiriki mkutano huo.
Wanatukumbusha tena hapa ni kusema mpasha habari ye mwenyewe anakuwa auteur wa sécurité yake kwanza mbele service ya sécurité imuprotéger yeye kwanza, anapashwa jiassurer sécurité, kuangalia kwenye anatumikia, eske kuna permettre aende mu terrain kutafuta habari ama achunge kidogo, kwani wanatukumbusha kila siku hakuna habari yenye ina valoir maisha. Mtu ni mpasha habari wakati uko hai unaweza kupana habari, wakati unafariki juu ulienda fasi kwenye haupashwe enda, kwa ile wakati unafariki utakuwa tena mpasha habari.
Mashirika mapya za wananchi wa Kongo zikisema kitu muhimu ni kupana habari ambayo kuna uhakika muhimu. Karpati Tulinabo ni kiongozi wa muungano wa mashirika ya wananchi mapya katika mji wa Goma.
Sisi kama wanaharakati wa shirika la raia, sisi kwa kusema kweli tunakuwaka tayari wakati wowote ambao wapasha habari wanatamani tuwape habari, kama tunazo tunawapa.
Ila kuna shida, unajua mpasha habari ni mtu ambaye anapenda, hata hauna uhakika wa mambo ambayo utazungumzia, anapenda tu uzungumzie kwenye kamera ya kwake. Japokuwa sisi kwa namna tumefunzwa, si kwamba inabidi kuongea ongea, ila inabidi kuongea maneno ambayo una uhakika na ambayo unafikiria kwamba hii maneno wanaweza kuniswali kesho na nitapata jibu ambalo ni halali.
Na sasa tuzungumzie habari kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati wazazi na walezi wilayani Kasulu mkoani Kigoma wameshauriwa kutumia vyakula vya asili ili kuipatia watoto wao kwa ajili ya kuimarisha kinga zao za mwili kuliko kutumia vyakula vya viwandani ambavyo si salama kwa watoto na wamama wajawazito. Trifon Odasi na habari kamili kutoka Kigoma, Tanzania.
Wito umetolewa na afisa afya na mratibu wa usalama wa vyakula halmashauri ya mji Kasulu Bwana Gilbert Moshi, ambapo amesema ni vizuri kuepuka kumpa mtoto na mama mjamzito vyakula vya viwandani ili kuepuka magonjwa mbalimbali yasiyo ya kuambukizwa ikiwemo shinikizo la damu.
Mtoto akishafikisha miezi 6 ile, mpe vyakula vya asili jamani. Tuepuke vyakula vya viwandani sana kwa watoto wadogo na wajawazito na wanaonyonyesha. Hata hapa kuna watu wanakuja kumuona mama mjamzito wodini au amejifungua, anakuja na vitu vya viwandani, anakuja na soda. Kiukweli sio salama sana kwake. Tengeneze juisi za asili, kamua, saga, mletee mama mjamzito. Hiki kile ni salama zaidi ya nini? Hivi vya viwandani. Kuna vinywaji vinaitwa energy drinks, ni vinywaji vya kuongeza nguvu. Havitumiwi na watoto chini ya umri wa miaka 5, vinywaji vya kuongeza nguvu. Lakini sisi tunawapa watoto chini ya miaka 5. Tunakwenda kuongeza shinikizo la damu kwa wale watoto, tunakwenda kuwasababishia pressure. Kile kinywaji kimeandikwa hakiruhusiwi kutumiwa na mtu mama mjamzito au anayenyonyesha, lakini sisi tunakuja tunakitumia. Zamani mtoto alikuwa akilia anapewa nyonyo la mama anatulia, lakini sasa hivi mtoto akilia anapewa juisi ya dukani. Kiafya sio sawa.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya ufuatiliaji na utekelezaji pamoja na itifaki kutoka shirika la Sima Ujata mkoa wa Kigoma Bwana Steven Kuyanga amesema mzazi anapompa mtoto chakula cha asili ambacho hakina kemikali kitamsaidia mtoto kukua katika afya njema.
Mzazi atakapompatia mtoto chakula kile cha asili, chakula kisichokuwa na kemikali, atamsaidia mtoto kukua katika afya njema, kwa sababu vyakula vingi ambavyo sio vya asili vingine vina kemiko. Mtu anatoa nyanya shambani ambayo tayari ameipiga dawa kama mwezi mmoja, afu toka hapo mtoto anaweza kutumia nyanya ambayo tayari imeshachanganywa na dawa. Kwa hiyo tunashauri sana wazazi kuwapatia watoto kile chakula ambacho ni cha asili, yaani wape chakula ambacho hakijapitwa kuchakachuliwa wala kuchanganywa na kemikali zozote.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi na walezi kutoka halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania wamesema kuna umuhimu mkubwa kwa mtoto kupewa vyakula vyenye asili kwa sababu vina virutubisho vingi tofauti na chakula kinachopita kiwandani.
Vyakula vya asili kwa kawaida huwa vina virutubisho vizuri tofauti na hivyo ambavyo wanavyotumia sasa hivi ambavyo mara nyingi vina kemikali nyingi sana, sio nzuri kwa afya.
Ndiyo, ni vizuri kumpatia mtoto chakula cha asili kwa sababu kinamsaidia katika ukuaji, kinamlinda dhidi ya magonjwa mbalimbali, na vyakula vyenyewe vinatakiwa viwe mchanganyiko, kuwe na protini, kuwe kuna wanga, kuwe kuna sukari, mafuta, mboga za majani na matunda.
Chakula cha asili ni chakula chochote ambacho hakijapita kiwandani, yaani kimetengenezwa kwa mfumo wa nyumbani. Ndizi zipo, ni chakula cha asili. Mihogo ipo, chakula cha asili. Kisamvu kipo, chakula cha asili. Tunapenda sana watoto watumie kuliko chakula kilichotoka kiwandani.
Serikali ya Tanzania imeendelea na mkakati wa kuhakikisha inaendelea kutoa elimu ya lishe kwa mama mjamzito na watoto wadogo ili kuhakikisha inakabiliana na utumiaji wa vyakula visivyokuwa na lishe ya kutosha kwa watoto na kina mama wajawazito. Ni kiripoti kutoka hapa mjini Kigoma. Mimi ni Tryphon Odas wa MTV Online.
Ilikuwa ni ripoti yake Trifon Odasi, mwanahabari wetu kutoka Tanzania. Na baada ya Tanzania tuelekee huko Kenya, wakati mtu mmoja amefariki kwa kupigwa risasi huku wengine wane wakipata majeraha baada ya magaidi kuvamia gari la abiria eneo la Marsabit karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia. Dini Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya, na habari hiyo.
Taarifa kutoka idara ya polisi zinaarifu kuwa tukio hilo lilitokea kati ya kituo cha Bori na eneo la Dadach ambapo basi lililokuwa na abiria wapatao 40 na walikuwa wakielekea mjini Marsabit kisha Nairobi wakati tukio hilo lilipotokea. Polisi wamesema waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya misheni ya Sololo ambapo mmoja alifariki dunia. Sababu za shambulizi hilo bado hazijulikana, ila polisi wanasema wameanzisha uchunguzi. Eneo hili liko karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia Na kwa hivi karibuni limekuwa likikumbwa na matukio ya ukosefu wa usalama. Waliokolewa wanasema kundi hilo lilikuwa kwanza limelenga dereva wa basi hilo. Mashirika ya usalama yanahusisha magenge kutoka Ethiopia na baadhi ya mashambulio na yameomba msaada kutoka Addis Ababa kuweza kudhibiti hali huko. Viongozi wa usalama wa Kenya walielekea mjini Ethiopia, Addis Ababa mnamo Agosti 22 kwa mkutano wa kujadili ongezeko la ukosefu wa usalama. Mashirika ya usalama nchini Kenya na Somalia yanadai kuwa jeshi la ukombozi la Oromo OLA limeanza uhusiano wa moja kwa moja na wanamgambo wa Al-Shabaab walioko Somalia. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Naam, asante sana Denis Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya. Na ni kwa habari hiyo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Huko Mutwanga katika sekta ya Rwenzori chini ya mlima mrefu ya Rwenzori tunasikika kupitia Radio Global Work. Huko Kasindi ni kupitia Radio Soleil. Huko Kindu katika mkoa wa Maniema tunasikika kupitia Radio RTS pamoja na maeneo mengine duniani. Ndugu msikilizaji, nikukumbushe tu unaweza kushiriki katika matangazo haya ukitutumia ujumbe mfupi na ukitembelea tovuti yetu ukiandika www.malivikatvnews.com. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Germain Hassan Kiahwere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.